Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naomba niwatakie baraka za Krismasi. Jamani, hata hamunijibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninayo furaha kabisa kwa ajili ya neema kubwa ambayo Mungu ametujalia siku ya leo, na kuwapongezeni nyote kwa kutunzwa na Bwana tangu tulipoadhimisha Krismasi nyingine mwaka mmoja uliopita, na leo tumekutana tena tukiadhimisha nyingine tena. Na Yesu asiporudi hapa katikati, na hakika sote kama tulivyo tutakutana tena kuadhimisha nyingine ya mwaka unaokuja. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Na kitukuta bado haijafika, hatuna hasara, tutaadhimisha huko huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Binafsi nina furaha kubwa pia kwa Mungu kutupa neema hii ya kuwa tumeokoka. Kuna mambo ya kumshukuru Mungu sana tunapokuwa katika siku kama hizi. La kwanza ni kujua kwamba Yesu alizaliwa na alikuja kwa ajili yetu duniani na alikuja kututafuta sisi na tumepatikana. Kuna wengine bado, pamoja na kwamba Yesu alikuja, kuna wengine bado hawajamkubali. Na hili jambo ambalo sisi leo tunaadhimisha, wao kwao bado wanaliona ni upuuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jana nilikuwa naona kwenye mtandao mtu mmoja anakataza waumini wake hata chakula cha leo wakikaribishwa wasile. Haleluya. Ndio naona kwamba kumbe haya hukufunua, hukumjua huyu Yesu ni neema ya Mungu. Kuna watu imefichwa machoni pao, hawaoni. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo hatuna sababu ya kulichukua kama siku ya kawaida au jambo la kawaida, kwa sababu ni jambo kubwa sana Mungu amelifanya. Naomba siku hii ya leo tutasoma mafungu mawili ya maandiko yatatuongoza katika yale ambayo Mungu atatusaidia kutukumbusha kwa habari ya siku ya leo. Fungu la kwanza limo katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 23. Na fungu lingine lipo katika kitabu cha pili cha Wafalme Isaya, lipo katika kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Bwana wetu Yesu asifiwe. Naomba nisome katika kitabu cha Mathayo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, na utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili timie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Isaya sura ya 7. Tasoma mpaka mstari wa sura kwanza, sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka 14. Hata ikawa katika siku za Ahazi mwana wa Yotham mwana wa Uzia mfalme wa Yuda, Resini mfalme wa Shamu na Peka mwana wa Remalia mfalme wa Israeli, wakapanda wakaenda Yerusalemu ili kupigana nao, lakini hawakuweza kuushinda. Kisha watu wa nyumba ya Daudi wakaambiwa kwamba Shamu wamefanya mapatano na Efraimu, na moyo wake ukataharuki, na moyo wa watu wake kama miti ya mwituni itikiswavyo na upepo. Basi Bwana akamwambia Isaya, haya, toka umlaki Ahazi, wewe na Shea Yashubu mwana wako, huko mwisho wa mfereji wa birika la juu, katika njia kuu ya uwanja wa Dobi. Ukamwambie, angalia ukatulie, usiogope wala usife moyo, kwa sababu ya mikia hii miwili ya vinga viwili vitokavyo moshi, kwa sababu ya hasira kali ya Rezin na Sham na mwana wa Remalia. Kwa kuwa Sham amekusudia mabaya juu yako pamoja na Efraimu na mwana wa Remalia, wakisema, haya na tupande ili kupigana na Yuda na kuwasumbua, tukabomoe mahali tupate kuingia na kumiliki mfalme ndani yake, na kumilikisha mfalme ndani yake huyo mwana wa Tabeeli. Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa, kwa maana kichwa cha Sham ni Dameski, na kichwa cha Dameski ni Resin. Na katika muda wa miaka 65 Efraimu atavunjika vipande vipande, asiwe kabila ya watu tena. Tena kichwa cha Efraimu ni Samaria, na kichwa cha Samaria ni mwana wa Remalia. Kwamba hamtaki kusadiki, bila shaka hamtathibitika. Isaya akampa Ahazi, samahani. Tena Bwana akasema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itaka katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi, je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, na tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Bwana wetu Yesu asifiwe. Nimeleta masimulizi haya mawili nikutazamishe mpango wa Mungu wa wokovu uliokusudiwa na Mungu kupitia Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu asifiwe. Habari hii inazungumza habari ya mfalme mmoja wa Yuda. Nadhani nikisema Yuda mnaelewa kwamba Yuda ulikuwa ni ufalme mmojawapo kati ya falme mbili zinazounda Israeli. Mfalme mmoja ulikuwa unaitwa Israeli hivyo hivyo, wakati mwingine unaitwa Efraimu kama mmesikia nasoma. Kusema Efraimu umeongea ule ufalme mzima wa Israeli uliokuwa na kabila 10. Haleluya. Efraimu alikuwa anatajwa kwa sababu Efraimu Mungu alimweka kuwa mzaliwa wa kwanza wa Israeli badala ya Reuben. Reuben alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Israeli au Yakobo, lakini Reuben akakosea akalala na suria wa baba yake Yakobo. Siku ile Yakobo anawatamkia mambo ya miaka ya mbele ya maisha yao wanawe wote 12, akamnyang'anya ukuu Reuben kwa sababu alivuka mpaka. Alimwambia umevuka mpaka. Niwahi kufundisha somo kwenye hii nilifanya Arusha. Ile semina ya Arusha ni nzuri. I wish kila mmoja angetafuta akaijua akaisikiliza yote. Nizungumza moja ya vitu vinavyofanya mtu anashushwa na Mungu ni kuvuka mipaka. Mungu ametuwekea maisha ya mipaka kila mahali. Na kuvuka mpaka ni kosa moja linatosha kumdimoti mtu mahali popote alipo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Ruben akadimotiwa, akashushwa kwa sababu baba yake alimwambia ulivuka mpaka ukapanda kwenye kitanda changu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kupitia yule mzee Yakobo akakusudia miongoni mwa wana wa Yusufu mmoja achukue ile nafasi ambayo mkubwa amenyang'anywa. Kwa Yusufu siku moja akaleta watoto wake kwa Yakobo ili Yakobo awabariki. Yusufu alikuwa na watoto wawili, mmoja anaitwa Manase mkubwa na mdogo anaitwa Efraimu. Akamletea baba yake ili awabariki. Baba yake akawekea mikono. Utaratibu ni kwamba mkono wa kulia unaenda juu ya mkubwa kwa sababu ya ile nafasi yake ya ukubwa, ili aendelee kuwa mkubwa. Mkono wa kushoto unaenda kwa mdogo ili aendelee kuwa chini ya huyu mwingine. Sasa yule mzee Yusufu akaleta katika mpango kwamba mkono wa kulia wa baba yake utawekwa juu ya Manase na mkono wa kushoto utawekwa juu ya Efraimu, lakini baba yake akapishanisha mikono. Mkono wa kulia akaweka kwenye yule aliyelengwa kupewa mkono wa kushoto, ndio akaweka kwenye yule mdogo. Alafu yule mkubwa akawekea wa kushoto. Yule mzee akafanya hivi. Yusufu akamshangaa, baba unafanya nini? Akajaribu kumtambulisha tena upya, anadhani labda amesahau. Akamwambia, baba, huyu hapa ndio mkubwa. Akasema, sawa mwanangu, mimi najua ninachofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, sijakosea, naelewa ninachokifanya. Haleluya. Kwa hiyo Efraimu alikuwa anapewa nafasi ya mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, mahali ambapo Reuben amenyang'anywa nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Mmenielewa mpaka pale? Kwa ukisoma Biblia yako mahali popote ukakuta nasema Efraimu kwa maana ya kutaja taifa zima la Israeli, ujue ni kwa sababu hiyo. Efraimu kwa Mungu ni mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kulikuwa na falme hizo mbili. Mfalme wa Israeli ambao wakati kwenye maandiko haya umeitwa Efraimu, na ufalme mwingine wa Yuda. Mfalme wa Yuda alikuwa anaitwa Ahazi, na mfalme wa upande wa pili alikuwa anaitwa Peka. Wakati huo alikuwa anaitwa Peka mwana wa Remalia, mfalme wa Israeli. Peka mwana wa Remalia mfalme wa Israeli akaungana na mfalme wa Sham ambayo kwa sasa tunaita Syria. Akaungana mfalme wa Sham waje wampige ndugu yake Yuda. Haleluya. Waungane Sham na Israeli ya kaskazini waje wampige ndugu yake Yuda. Na lengo lao walitaka wamondoe mfalme anaitwa nani huyo? Ahazi, wamweke mfalme waliyemkusudia wao kumweka ambaye anaitwa Tabeli. Mstari wa 6 wanasema, haya tupande ili kupigana na Yuda na kuwasumbua, tukabomoe mahali tupate kuingia na kumilikisha mfalme ndani yake huyo mwana wa Tabeli. Kwa wao wameshaandaa mfalme wanayemtaka wammilikishe na Ahazi wamuondoe. Ndilo lilikuwa kusudi la wale watu wawili, falme hizo mbili. Sasa Mungu alipoona mpango huo, akaenda kwa nabii aliyekuwako siku hizo. Sema nabii aliyekuwako siku hizo. Nabii aliyekuwako siku hizo anaitwa Isaya mwana wa Amos. Akamwambia, nenda kwa Ahazi umwambie nimeona mpango unaoendelea wa ufalme wa Sham pamoja na ndugu yako Peka mwana wa Remalia mfalme wa Israeli. Wanakusudia kuja wakupige wakuondoe, halafu akaweke mfalme mwingine. Lakini Mungu akamwambia, mwambie hilo jambo halitakuwa. Sema hilo jambo halitakuwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu akamwambia, mwambie Ahazi hilo jambo halitakuwa. Baadaye akamweleza maneno hayo, halafu Bwana akamwambia Isaya, sijui aliona mashaka ndani yake, akamwambia jitakie ishara.
Jitakie ishara itokayo kwa Bwana. Ahazi akaambiwa na Isaya, jitakie ishara inayotoka kwa Bwana. Ahazi akasema hapana, sitataka ishara kwa sababu sitaki kumjaribu Bwana. Isaya ikabidi aseme mwenyewe. Akasema Bwana mwenyewe atawapa ishara, maana bikira atachukua mimba, naye atazaa mtoto mwanaume, na atamwita jina lake Imanueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize ninachotaka kusema. Mambo haya yalitokea katika mwili, lakini Mungu alikuwa anazungumza, alitumia tukio hilo kuzungumza mambo ya ulimwengu ya roho wa roho yaliyopo ndani ya mpango wake mzima wa wokovu. Haleluya. Huko nyuma zamani sana tulikuwa na mzee anaitwa Adam. Adam akawa ameangushwa na adui aliyekuja kijanja, anaitwa nyoka, lakini ni shetani alikuja kwa umbile la nyoka, na ufalme wa Adam kaondoka. Lakini pointi yangu hapo ni Mungu akaondoka, ndicho ninataka kusema. Kuanzia siku hiyo Mungu na mwanadamu wakawa wametengana. Mwanadamu ametengwa na Mungu, Mungu hayupo tena pamoja na mwanadamu. Haleluya. Na mwanadamu hana Mungu tena katikati yake wala ndani yake. Mwanadamu anaishi hana Mungu katikati yake. Haleluya. Hana Mungu kwenye maisha yake kama ilivyokuwa kabla ya anguko. Maisha yakaendelea hivyo kwa miaka mingi. Baadaye taifa moja likachaguliwa, hilo la Israeli. Mungu angalau kwa njia ya sheria na maagano fulani fulani akawa anaonekana kuwa katikati yao, lakini si kwa uhalisia kama wa kabla ya anguko. Haleluya. Si kwa ule uhalisi wa Mungu kuwa na wanadamu ilivyokuwa kabla ya anguko. Haleluya. Mungu akawa na kusudio la kurudisha Mungu kuwa pamoja na wanadamu kwa namna ile ya kabla ya anguko, sio namna ile ya Israeli kwa njia ya Torati na maagano ya tohara, maagano sio ya mengi mengi mle. Haleluya. Ya sadaka na vitu kama hivyo. Mungu anataka kuwa pamoja na wanadamu kwa namna ile ambayo alikuwa pamoja na Adam, ile ya kabla ya anguko. Ule uwepo wa Mungu halisi, ule muunganiko wa Mungu halisi unaokuwepo kati ya mwanadamu na Mungu kwa sura ambayo si ile ya Israeli ya mlima Sinai, ni ile ya Adam ya kabla ya kuanguka. Sasa tukio hili la hii vita likatokea. Nataka nikurudishe nyuma kidogo, japokuwa hatutasoma pengine kwa ajili ya muda wetu, lakini katika kitabu cha pili cha Wafalme sura 16 maisha ya huyu Ahazi yanazungumzwa vizuri. Ahazi hakuwa mwenye haki. Ahazi alikuwa mwovu. Utasoma kwa muda wako kuanzia sura ya 16 mstari wa kwanza kitabu cha pili cha Wafalme. Alianza kutawala akiwa na umri wa miaka nadhani 20. Akatawala miaka 16 katika Yuda. Akatenda mabaya mbele za Bwana kama alivyotenda wafalme wa Israeli. Haleluya. Na hii ina maana kwa nini Mungu Anakuja kumwokoa na hawa maadui wawili wanaomwijia, na yeye si mwema. Najua wengine hawatasoma, ngoja tu nisome. Na watu kiwaambia nendeni mkasome hawasomagi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kwanza mstari wa kwanza. Katika mwaka wa 17 wa Peka mwana wa Remalia, Ahazi mwana wa Yothamu mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 20 alipoanza kutawala, akatawala miaka 16 katika Yerusalemu, wala hakufanya mema machoni pa Bwana Mungu wake kama Daudi babaye. Lakini aliendea njia ya wafalme wa Israeli hata akampitisha mwanawe motoni, sawasawa na machukizo ya mataifa Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli. Kisha akatoa sadaka na kufukiza uvumba katika mahali pa juu na juu ya vilima na chini ya kila mti mbichi. Hapo ndipo akakwea Resini mfalme wa Shamu pamoja na Peka mwana wa Remalia mfalme wa Israeli juu ya Yerusalemu ili wapigane. Wakamhusuru Ahazi, ila hawakuweza kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii vita inatokana na kwamba ni mtu hayuko na Mungu, anaishi maisha yaliyomwacha Bwana, na imefungua mlango wa maadui kuja kumng'oa kwenye nafasi yake na kwenye kiti chake kwa sababu ya maovu yake. Sasa angalia kitu Mungu anafanya. Mungu alitutafuta si kwa sababu baada ya anguko tulibadilika kuwa wema. Alitutafuta tukiwa waovu kama tulivyo. Haleluya. Adam alianguka. Yani Mungu analeta mfano wa wokovu kwa kutumia mfano wa hii vita. Huyu bwana mfalme mwovu kama waovu wengine anakuja kushambuliwa na kutolewa. Halafu si kwa sababu amefanya toba, wala si kwa sababu amemgeukia Bwana, lakini Bwana anaamua yeye mwenyewe kuja kumsaidia na kuja kumshindia maadui zake na kuja kulinda nafasi yake na ufalme wake, si kwa sababu ni mwema, lakini kwa sababu Bwana ni wafadhili nyingi na Bwana ni wa rehema nyingi. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndivyo wokovu wetu ulivyo. Tulipokuwa tumemwacha Bwana, hatuna Mungu, Mungu hakutengeneza mpango wa kumleta Yesu kwa sababu tumegeuka, kwa sababu Bwana tumemwambia sasa tunahitaji Mwokozi, tunaona haja ya kuokoka, tunaona haja ya kuondoka mikononi mwa huyu mtawala mpya Ibilisi, kwa hiyo tutumie msaada, halafu ndio Mungu akaamua kumleta Yesu. Hapana. Mungu alimleta Yesu tukiwa wabaya. Mungu alimleta Yesu tukiwa hatujagundua kwamba tunamhitaji, tukiwa hatujagundua kwamba kuna haja kuondoka kwenye ufalme wa huyu mtawala mpya aitwaye Ibilisi. Mungu kwa pendo lake, Mungu kwa wema wake, Mungu kwa rehema zake, alipotuona tumepotea na hatumtafuti, yeye mwenyewe aliamua kutuletea msaada wa wokovu kama alivyoamua kumletea huyu Bwana msaada wa wokovu bila yeye kuwa anajua, na ni mwovu kama waovu wengine. Haleluya. Mungu akamletea msaada wa wokovu. Biblia inasema wakati Mungu anamletea msaada wa wokovu, amehusuriwa. Yerusalemu imeshazingirwa tayari, Shamu ameshaingia. Na ukiendelea mbele kidogo utagundua kuna baadhi ya miji alishamnyang'anya. Haleluya. Kuna mji unaitwa, eneo linaitwa Elati, tayari walikuwa wameshalichukua na Washamu waliendelea kulikalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameuzingira Yerusalemu, wanataka kumpindua, wana mwingine wanamweka mahali pake. Haleluya, haleluya. Niko hapa kukwambia kwamba Mungu alimleta Yesu Ili kwamba hata kama shetani angekuzingira namna gani, angetaka kukutoa kwenye nafasi namna gani, angetaka kukupokonya vilivyo navyo vya kiroho na visivyo vya kiroho, bado ile rehema ya Bwana Yesu Kristo itakupigania na Mungu hataacha. Maadamu alimtoa Yesu, hataacha uangamie. Hataacha uangamie. Alimtoa Yesu kwa sababu hiyo. Haleluya. Haleluya. Mungu akapigana ile vita si kwa sababu ya haki yake yule alipiganiwa, lakini kwa sababu ya haki ya Mungu mwenyewe. Ila tujulishe kwamba wokovu ni wa neema. Na Yesu alikuja kwa neema. Tumepokea wokovu kwa neema. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa unaangalia mpango wa wokovu sasa unaendelea kuja. Akamwambia jitakie ishara. Wakati nabii wa siku hizo amekuja, anamwambia jitakie ishara. Yule Bwana akasema hapana, sitataka ishara, nisimjaribu Mungu. Nabii akasema sawa, lakini hivi Bwana mwenyewe anakupa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba. Sasa Mungu anazungumza jambo sasa si la Ahazi tena. Maana Yesu alikuja kuzaliwa miaka mingi sana baada ya ufalme wa Ahazi kuwa haupo. Haleluya. Yaani kutokea pale Mungu anatumia mfano huo huo wa vita hiyo, anazungumza agenda ya wokovu wa ulimwengu. Haleluya. Mungu anazungumza agenda ya wokovu wa ulimwengu ndani ya vita ile ya mfalme Ahazi na wale maadui zake. Mungu anamwambia Ahazi, jitakie ishara kwa Bwana. Ahazi akakosa ishara kuomba, akasema siwezi kuomba ishara nisije nikamjaribu Mungu. Nabii akasema Bwana mwenyewe atakupa ishara. Haleluya. Akasema bikira, ishara ya Bwana ni hii, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume na atamwita jina lake Imanueli. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu anaongea jambo ambalo kinabii linaongea miaka mingi na linaongea ufalme mpana zaidi ya ufalme wa Ahazi. Haleluya. Linaongea jambo ambalo ni zaidi ya mpaka wa Ahazi. Mungu anaingiza ndani ya tukio agenda yetu sisi. Tunaijikuta tumeingia tayari kwenye agenda. Mungu anasema habari yetu, anasema habari ya wokovu wetu, anazungumza mtoto atakayezaliwa. Nadhani wakisikia ujumbe ule walidhani ni kesho kutwa kuna binti hapo miongoni mwa taifa la Yuda atachukua mimba. Haleluya. Mpaka Ahazi akaondoka, hajatokea binti amechukua mimba. Haleluya. Kwa hiyo ikajulikana haikuwa kwa ajili ya ile. Mungu alitumia nafasi hiyo kuongea jambo kubwa la kinabii la wokovu wa dunia yote. Haleluya. Kwa hiyo tukaendelea miaka baada ya miaka, karne juu ya karne zikapita. Lakini siku moja katika kabila ya Yuda, ndani ya nyumba hiyo hiyo ya Daudi. Unajua wafalme wa Yuda wote walikuwa ni wafalme wanaotoka kwenye nyumba ya Daudi. Haleluya. Miaka mingi kapita, maelfu ya miaka kapita. Baadaye katika muda ambao watu walishangojea huyo binti atakayechukua mimba ni lini na ni wapi, imepita pengine watu wanapapasa, wanabahatisha. Siku moja binti mmoja, haleluya, aliyeishi kijiji cha Nazareti, jina lake anaitwa Mariamu. Haleluya. Ameposwa na Yusufu wa nyumba ya Daudi, akachukua mimba akiwa bikira kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na akazaa mtoto. Haleluya. Na jina la mtoto huyo likatimiza unabii ule, wakamwita jina lake Imanueli, kwa sababu ni Mungu pamoja na sisi.
Kwa maana gani? Mungu kumbe alikuwa anatengeneza agenda ya Mungu kurudi kwa wanadamu. Mungu alikuwa anazungumza agenda ya Mungu kurudi kwa wanadamu. Yohana aliona vizuri, na mimi ningetamani watu wa kanisa Mungu atutie nuru tupate ufahamu aliopata Yohana. Yohana amesema vizuri, anasema neno akatoa mwili. Haleluya. Akakaa kwetu. Mungu pamoja na, ukishakuzungumza neno Mungu pamoja na sisi, rudi Eden utaelewa tafsiri ya Mungu pamoja nasi. Haleluya. Unaweza kuwa unasoma maneno hayo unapita juu juu, so Mungu pamoja nasi, unafikiri ni Mungu tu kutembea duniani hivi, halafu tunabaki kama tulivyo. Ukisikia amesema Mungu pamoja nasi, anaongelea ule utenganifu uliotokea kwenye anguko, kwamba unaondolewa ule ukiwa ulitokea kwenye anguko, unaondolewa ule utawala uliotutenga na Mungu, mahali pake ukajiingiza, kama ambavyo walitaka kumng'oa yule bwana ili waweke mtawala wao. Haleluya. Jambo hilo lilikuwa limeshatokea huko nyuma, walikuja wakamng'oa Adam, wakaweka mtawala wao. Walimng'oa Adam aliyekuwa mtawala wa dunia wa miaka hiyo, halafu wakaweka mtawala wao anaitwa Lucifer. Ndivyo walivyotaka kufanya, kwamba mtoe yule bwana Ahazi, waweke mtawala wanayemtaka ili atawale. Jambo hilo Mungu akasema nimelikataa, halitatokea. Na Mungu tangu mtoto kuzaliwa, tangu kupewa ishara ya mtoto kuzaliwa, jambo hilo Mungu amelikataa, halitajirudia tena katika jina la Yesu. Na watu wa kanisa lazima tujue kwamba shetani ukiona kama anatawala ni kwa sababu umempa nafasi ya kutawala, lakini kwa kadri Mungu anavyohusika alishakataa kwamba shetani hatatawala wanadamu tena, hatatawala maisha ya wanadamu tena, hatatawala kanisa la Mungu tena, hatakuwa na kiti kabisa kwenye maisha ya waamini. Narudia, shetani hatakuwa na kiti tena katika maisha ya waaminio na katika mambo yao, katika jina la Yesu. Na tusimpe nafasi. Mungu alishakataa kwa ishara ya mtoto kuzaliwa. Kwa ishara ya mtoto kuzaliwa Mungu ameshakataa. Hawataondoa mfalme aliyepo halafu aweke mwingine, haitakubaliana. Mungu ameshaweka mfalme, hataondolewa halafu akawekwa mwingine. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi mfalme wao ni Yesu? Wangapi wanamfalme Yesu? Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wanaona kama kuna mfalme anataka kama kuja kuondoa ufalme halafu atawale tena? Tu wa kiroho hatujaliona hilo, lakini najua kila mmoja ana struggle kwenye vita ya namna hiyo ya mfalme mwingine kutaka kupenya mahali fulani, kutaka kujiingiza kwenye huduma, anataka jiingize kwenye wokovu wa mtu, anataka jiingize kwenye ndoa ya mtu, anataka jiingize kwenye uchumi wa mtu, anataka jiingize kwenye mahusiano, anataka jiingize. Kuna namna mfalme huyu mfanya mapinduzi maovu ya hila, anajua mfalme aliyewekwa na Mungu yuko tayari, yupo kwenye kiti, lakini bado anajaribu kutaka kama na yeye anaweza akapata fursa ya kumwondoa aliyeko atawale yeye. Lakini ujumbe wangu wa Christmas leo ni kwamba kanisa tusimpe nafasi huyo mfalme. Mungu yuko tayari, na si kwa nguvu zetu. Alimwambia jitakie ishara. Aliposhindwa kutoa ishara, Mungu akamwambia mimi mwenyewe nakupa ishara. Kuna bikira atachukua mimba, atazaa mtoto. Huyo mtoto ni mwanaume, ataitwa Imanueli, ni Mungu pamoja na sisi. Kikubwa tunachojua Mungu alikifanya ni Mungu pamoja na sisi. Unajua kuna wakati tunazungumza habari ya Mungu kuwa pamoja na sisi katika namna ambayo ufahamu wetu una ukomo fulani wa kulielewa jambo hili na kuelewa huu msamiati wa Mungu pamoja na sisi. Tunaliona ni jambo dogo jepesi, ni swala kuhisi fulani, hali fulani, kawepo wepo hivi, unahisia fulani kama kuna nguvu fulani ya Mungu imekufunika na Mungu yuko pamoja na mimi. Lakini Mungu anazungumza ile Mungu pamoja na sisi ya Adam.
Ndio Yesu alikuja kurudisha. Niwahi kuwafundisha nikasema alipokuja Yesu duniani alikuja kutengeneza kizazi ambacho kile cha Adamu kinauawa kabisa. Hamjasoma maandiko? Paulo anasema utu wetu wa kale ulisulubiwa. Kuna kilichosulubiwa halafu akikufa. Yesu alipokuwa msalabani, kila kilichosulubiwa kilikufa. Dhambi iliingia ndani yake akafanyika dhambi, dhambi ikasulubishwa ndani yake, dhambi ikafa. Mnaelewa vizuri? Utu wa kale, Adamic nature yetu iliwekwa ndani yake Yesu akiwa msalabani, ikasulubiwa pamoja naye na ikafa. Haleluya. Dunia ilisulubiwa pamoja na Yesu na dunia ikafa. Ukimwamini Yesu, ishi kama mtu ambaye utu wa kale ulikufa kwa sababu ulisulubiwa. Na ndivyo Biblia iko wazi, tulisulubiwa pamoja naye, na uhai tulio nao si uhai wetu tena tulio nao katika mwili, bali tunao kwa ajili ya yeye aliyekufa kafufuka kwa ajili yetu. Hiyo ni Wakorinto wangapi? Wa pili sura 5. Lakini ukienda wa Galatia sura ya 2, nafikiri ni mstari wa 20 nadhani. Wagalatia anasema sio mimi ninayeishi tena, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Maana yake ni hiyo kwamba kwenye msalaba kuna aliyekufa, na yule aliyekufa maana yake alikufa, alisulubiwa akafa, akatokea mwingine, katokea mtu mwingine. Wakorinto wa pili namuita kiumbe kipya. Wakorinto wa pili namuita yule mtu aliyetokea baada ya kusulubiwa, yule wa kwanza anaitwa kiumbe kipya. Amekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya. Tunaposema Mungu pamoja nasi, tunazungumza jambo hilo. Tunazungumza muunganiko wa Mungu na mwanadamu kwa namna ulivyokuwa kabla ya anguko. Ndio Yesu. Kwa Yohana kauelewa vizuri, akasema neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Alipokaa kwetu tuliona utukufu wake. Tuliona utukufu wake. Alikaa kwetu. Ndio Mungu pamoja nasi. Neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Yaani ni mjumuisho wa hizi vocabulary au misamiati tunayotumia. Ndani yangu, tembea na mimi, uko juu yangu, vyote hatu tukivijumuishaje, hiyo akakaa kwetu na viunganisha vyote. Haleluya. Mungu pamoja na sisi inaunganisha vyote hivyo. Ni zaidi ya kusema Mungu yuko ndani yangu. Haleluya. Ni zaidi ya kusema Mungu anatembea na mimi. Maana Adam asingeweza kusema Mungu anatembea na mimi, Mungu yuko ndani yangu. Yaani walikuwa Adam na Mungu wako pamoja kwa namna ambavyo huwezi kuzungumza mpaka. Kwa sababu ukisema yuko pamoja na mimi ni kama naona mpaka fulani hivi. Lakini Adam na Mungu walikuwa pamoja kwa namna huwezi kuona alama mahali wanakutania ni wapi. Wako pamoja. Na Yesu ndiye aliyosema ninyi ndani yangu na mimi ndani yenu. Hapo kuna mpaka. Mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani ya. Sasa nani yuko ndani ya mwingine na nani yuko nje ya mwingine? Haleluya. Ninyi ndani yangu na mimi ndani yenu. Nani yuko nje na nani yuko ndani? Ndiyo iliyokuwa kwa Adamu. Hiyo ya mimi ndani yenu na ninyi ndani yangu ndio Adamu alikuwa anaishi nayo. Na ndio Yesu alikuja tuishi nayo. Ndio Mungu pamoja nasi. Hiyo ndio Mungu pamoja nasi. Yaani huwezi kuona mpaka. Huwezi kuona Ni nguo huwezi kuona mahali mshono uliunganishia vitambaa na kingine. Huwezi kuona hivi vitambaa viliunganishiwa wapi. Yesu alikuwa na vazi la aina hiyo. Wale ndugu walitaka kila mtu. Wakasema tutapigana kama tusipopiga kura, kura ikaamua. Hii hakuna mtu yuko tayari kuliachia. Haleluya. Alikuwa na nguo halijulikani lilianzia kushonewa upande upi na liliunganishiwa upande upi. Limefumwa zima zima, halafu hakuna mshono wa uzi. Kila mtu akalitaka. Maskari wote wanataka langu langu, mimi nalichukua, mimi nalichukua. Mwisho kama hii tupige kura. Bila kura hapa tutapigana. Haleluya. Yuda iliyemwangukia ndiye akalichukua kwa kura. Mungu ametuunganisha na yeye kwa namna ambapo hakuna namna ya kuelewa muunganiko huu unaanzia wapi na unakomea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Mungu ametuunganisha naye kwa njia ya Imanueli, Mungu pamoja nasi. Na sasa muunganiko huo una mambo mengi unafanya kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Hata adui akija kusema aje kuondoe, aje kuharibie, aje kuondoshe kwenye nafasi yako, Mungu anasema haitawezekana. Na ishara yake ni Mungu yuko pamoja na mtu huyu. Haitawezekana. Hakuna mpango adui unatakiwa kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu pamoja nasi amesema hili halitakuwa. Ndio ishara yake. Hili halitakuwa. Haleluya. Na kama yuko ambaye alikuwa yupo katika mazingira ambayo akili yake inatatanika kwa sababu ya matukio na mambo yanayotokea, maandiko yanasema Ahaz alichanganyikiwa, akatetemeka, akaogopa kwa sababu ya matukio yaliyokuwa yanakuja. Na mimi najua nazungumza na watu, inawezekana nazungumza na watu wako kwenye matukio yanawatetemesha, lakini nabii aliyekuwepo siku hizo, sema nabii aliyekuwepo siku hizo aliongea neno la Mungu na ile mipango ya maadui haikufanikiwa. Kwa hiyo nabii aliyeko siku hizi naye anaongea juu yangu, ile mipango ya adui iliyokuwapo kwa sababu ya neno la nabii wa siku hizi anayetabiri ishara ya Mungu kuwa pamoja nami, hiyo mipango haitafanikiwa. Hiyo mipango ya adui haitafanikiwa. Hiyo mipango ya mwovu haitafanikiwa. Hiyo mikakati miovu haitafanikiwa. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Na mimi nimesema kama nilivyosema Isaya. Nimesema kwako kama Isaya alivyosema kwa Ahaz. Na aliposema mipango ya waovu haikufanikiwa, na mimi nabatilisha mipango yote miovu juu ya watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Naibatilisha kwa jina la Yesu. Naivunja nguvu kwa jina la Yesu. Ni kwa uwepo wa Mungu, ni kwa kuwa pamoja na Mungu, ni kwa Mungu kuwa pamoja na wewe, mipango yote haitafanikiwa. Ni kwa ishara hii ya Mungu pamoja nasi, mipango miovu, makusudio maovu hayatafanikiwa. Alimwambia ni kweli, mfalme wa Shamu na mfalme wa Israeli wamekusudia mabaya juu yako, wakuondoe waweke yule mfalme mwingine, lakini hilo halitafanikiwa. Kwa sababu Mungu analeta ishara. Bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, mtamwita jina lake Imanueli. Imanueli, Mungu yuko pamoja na sisi, na Mungu kuwa pamoja na sisi, hayo mengine hayatafanikiwa, na yabatilisha na kuyafuta kwa jina la Yesu. Imanueli, Mungu akaaye pamoja nasi. Naomba tusimame.
Kuna vitu vinafutika leo kwa jina la Yesu. Hata kama hukuona njia, njia ipo kwa jina la Yesu. Njia inaitwa Mungu pamoja nasi. Ndio njia ya kutokea. Mlango wa kutokea unaitwa Mungu pamoja nasi. Mlango wa kutokea unaitwa Imanueli. Inua mikono yako.
Sema, Bwana Yesu, na kukabidhi maisha yangu yote. Leo ni siku nimekumbukia siku ya kihistoria iliyoturudisha kwenye maisha ya mwanadamu ya kabla ya anguko. Ninaomba unisaidie niweze kuyaona maisha hayo, niweze kuyafanya halisi maishani mwangu katika jina la Yesu, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho na kupitia kuzaliwa kwa Yesu na kwa njia ya msalaba uliyarudisha yote kuwa halisi, na mimi sasa nayachukua yawe halisi kwangu kwa kila nyanja za maisha yangu. Na Krismasi ya sasa iwe ni siku ya mgeuko, iwe ni siku ya mwanzo mwingine wa maisha yangu ya Mungu pamoja nami katika jina la Yesu. Naomba uombe, mshukuru Mungu, alafu apply kwenye maeneo mbalimbali, apply kwenye uhalisia wa mambo mbalimbali. Mwambie Bwana kwenye maeneo kadha wa kadha ambayo wewe unayajua na kuyataja mbele za Bwana, jambo hili litokee. Mungu yuko pamoja nasi, anaitwa Imanueli. Tuko na Imanueli, hatuna haja ya kuogopa. Imanueli yuko pamoja nasi, Imanueli yuko katikati yetu, hatuna haja ya kuogopa, hatuna haja ya kushindwa. Tuko na Imanueli, tuko na Imanueli, tuko pamoja na Imanueli. Hatuna haja ya kupigwa, tuko na Imanueli. Hatuna haja ya kushindwa, tuko na Imanueli. Hatuna haja ya kupinduliwa, tuko na Imanueli. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba nasema asante, Baba nakutukuza kwa sababu ya Imanueli. Tunakushukuru wote kwa sababu ya Imanueli. Asante kwa kutuletea Imanueli. Asante kwa Mungu kwa halisi kwetu kwa sababu ya Imanueli. Tunasema asante kwa Imanueli. Tunapokea Imanueli katika jina la Yesu. Na kwenda kuishi Imanueli katika jina la Yesu. Maisha yetu yatakuwa Imanueli katika jina la Yesu Kristo. Mambo yetu yote yatakuwa Imanueli katika jina la Yesu Kristo. Mwana Mungu aliye hai. Baba nakutukuza, nasema asante na kubariki kwa sababu neno lako la uzima ambalo umesema nasi katika Christmas hii katika jina la Yesu. Baba nasema asante na kushukuru. Wote tuseme kwa nguvu amen. Amen.